Jimmy na hichi ambacho anakiimba pengine kuna tafsiri ambayo unaipata mwenyewe. Hapa natamani ninyonge kile kibaskeli kile, ninyonge nyonge, lakini nashindwa. Lakini japokuwa napiga story mbili tatu kuhusiana na Yanga yake Jimmy, mnakwenda kucheza na Marumo Afrika Kusini kwa Madiba. Kwanza safari ya kwa Madiba tayari ni nyeupe ama wewe utaiangalizia kabumbu ukiwa hapa hapa jijini Dar es Salaam?
Ya, inawezekana siwezi nikaenda kwa sababu na mimi najua na mambo yangu mengine. Mimi pia ni mwanamuziki, tunaangalia pia chapaki namna nyingine. Timu ikikuwa kule sisi tunaombea dua tu. Sawa, tunaombea dua, tunapiga magoti. Mimi kila siku kabla nilale kwenye maombi yangu kwa kuambia Mungu anifungulie maisha yangu, kwa kuambia Mungu anifungulie kazi yangu ya muziki ipate kwenda mbele. Pia nawekea timu yangu, nawekea pia viongozi wangu kuombea Mola awasaidie na waongezee mambo makubwa na Yanga ipate kuwa tishio kubwa, sio ndani ya Afrika tu, ndani ya dunia. Yes.
Eh bana, pengine unaona kabisa pale kwa Madiba mtu anaenda kupigwa ngapi? Hapa alifurukuta furukuta kidogo, kocha akaenda akasoma mifumo ndani, watu wakaja kufanya kazi.
Ya, unajua sisi wale tumefanya kitu kikubwa. Tumefanya kitu kikubwa kama vile hatujafanya kitu kikubwa, lakini naweza nikasema kwenye timu yangu tumefanya kitu kikubwa sana. Ni pongezi kwa viongozi, pongezi kwa wachezaji wote, kwa sababu goli mbili kinyumbani sio utani. Sisi kule tunaenda kwa kucheza ya discipline. Sijui unanielewa? Unaona mechi ya ndakwambia Yanga sasa hivi inapasha kamata system ya Mamelodi na Al Ahly ya Misri. Uliona jinsi ilivyokuwa. Mamelodi naweza nikasema alicheza sana. Ila Al Ahly alifanya nini? No, sio Mamelodi na Al Ahly. Raja Casablanca. Raja Casablanca na Al Ahly. Uliona sio walivyocheza. Ile respect hiyo. Ile respect hiyo gisi Al Ahly alijifanyizia, na ndio maana naweza nikatamani pia Yanga naye kuwa na respect kama hiyo. Asijiachie tu, lazima ajue gisi ya kudefend, lazima ajue gisi ya yani dakika anajua kama 65 lazima ni kabe. 75 naweza nikajiachia. Sijui unaelewa? Kwa sababu tayari tuko na goli mbili. Ile goli mbili tayari ni mtaji mkubwa kwetu. Unaelewa? Ni mtaji mkubwa sana kwetu. Eh bwana, isitoshe, unajua mimi ni mzee wa Sinza. Alafu isitoshe mzee wa Sinza hapa kwenye niko panaitwa Mawela hapa. Na mimi wanaweza sema kama mimi ndio nilichukuaka kimziki. Mimi ndio nilichukuaka ile mkoba ya Banza Stone hiyo. Sasa mimi wananitaka mtu ya watu. Niko pia na marafiki zangu, pia watu wa Simba. Nilitaka huyu jamaa pamoja kidogo kwa ajili ya Jimmy Manzaka, ni mtu wa Simba huyu. Lakini mmoja hata kidogo tu akuelezee Manzaka kidogo na mziki ya Manzaka, je, anipokeaje? Ewe, oya Kolo, njoo kidogo rafiki yangu, njoo.
Eh bwana, hapa kuna rafiki yake ni mwana Simba Sports Club.
Njoo kwanza kaa hapa.
Lakini kwa sababu tunaizungumzia Young Africans, si mbaya kuzungumzia mjiki ama mziki wa Jimmy.
Yes.
Bwana, Jimmy amekuwa akifanya vizuri, pengine ngoma zake kwako wewe ni shabiki wa timu pinzani, lakini huwa unapata hisia gani unapokuwa unasikiliza hasa bendi zake na nyimbo zake ambazo anazifanya kwa uzuri zaidi?
Bwana, mimi nashukuru sana. Jimmy ni mwanamuziki mzuri kweli kweli, tena hususa watu wa Sinza tunapenda ngoma za Jimmy kweli kweli, ila tatizo la Jimmy ni utopolo, ndo shida yake sasa. Ndio maana watu wengi tuna na ngoma zake nazikubali, ila sasa tatizo ni utopolo. Ila angekuwa ni Simba mwenzetu mambo yangeenda sahihi, lakini yote na yote tuyache, hii ni michezo. Ila Jimmy ni mwanamuziki mkongwe mzuri kweli kweli wa bendi safi kabisa, hususa kama mimi ni mdau wake mzuri sana wa kufuatilia ngoma za Jimmy. Yes.
Ngoma ipi ambayo unaikubali? Lakini ngoma ambayo unaikubali wewe, unajua hii nikiisikiliza kwa kweli, hata kama niwe na stress za aina yoyote, basi nikisikiliza ngoma ya Jimmy mambo yanakuwa sawa kabisa.
Jimmy bwana, na ngoma ni nyingi. Ni nyingi kweli kweli, kama juzi katikati hapa alitoa ya Yanga, of course ni nzuri, mimi ni Simba, lakini ngoma zake ni nzuri, yani of course tuseme ni nzuri ngoma zake. Zote mimi nazikubali.
Kwa Tanzania hapa Jimmy ungempa namba ngapi hapa?
Kwa Tanzania. Naam, kwa
Kama ungeshindanishwa wengi wanamuziki, Jimmy ungemweka namba ngapi?
Jimmy mimi naona anafananishwa na Christian Bella. Fine, yani lao ndo anaweza akapata hiyo tuzo. Kwa Tanzania Jimmy ipo sawa.
Kipi cha kumwambia Jimmy kwenye kipaji chake cha muziki?
Jimmy namuombea Mwenyezi Mungu amtangulie, apambane. Mziki bado unaendelea, azidi kujiongeza zaidi. Jimmy ni mzuri, atafanikiwa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana Jimmy, ungerudi tukapiga story mbili tatu.
Hapa ni bado kuna.
Sinza muziki wa Jimmy umetawala kwa kiasi kikubwa. Kwanza ndugu yetu sisi tunasema shukrani sana. Kila mmoja anausikiliza mziki wako, aidha awe ana huzuni au ana furaha, akisikiliza mziki wako mambo yanakuwa sawa. Hizi pongezi kwanza, huwa unazipokeaje na baraka kama hizi za mtaa?
Ya, unajua mimi Jimmy Manzaka ndio maana hata kwenye nyimbo zangu nasikia mimi naimba mimi ni mtu ya watu. Na wote wanajua kama Jimmy Manzaka ni mtu ya watu. Alafu mimi Licha ya kusema kama jina yangu kubwa ama nimeshafanya mengi, kwa sababu nimeshafanya mengi kwenye mziki huu kabisa. Mimi nimefanya miaka 9 niko Dubai na bendi yangu. Kuna wengi tu wasanii hapa nishapeleka sana. Wengi wanajua story. Mwenye anijue mimi ndio anaweza kachukulia Jimmy Manzaka. Lakini ananijua mimi hata King of Rumba. Sijui unaelewa? Atajua nyoka mbaya. Mimi marais wote wa bendi wanajua wa Tanzania. Wote wananipatia Lusako. Wote wenye wanajua
Bwana, hii ni saluti lakini inaitwa Lusako.
Lusako. Yes.
Lusako ta mara.
Yes. Wote wananitolea Lusako. Kwa sababu unajua sometime tunaendaka kwenye mauwanja kule kwa Mkapa, na lazima pia watu wanajua profile ya mtu ni nini. Kwa sababu tunachukuliana tu mashabiki nini nini, sometime wenye hawajui Jimmy Manzaka, lakini kama unataka ujue Jimmy Manzaka vizuri, usiniangalie kwenye nyimbo za Yanga. Niangalie Jimmy Manzaka YouTube, angalia rumba zangu pia. Unazisikiaga ndani mwako, unaziangalia kwenye TV, lakini sometimes haujui kama ni ule Manzaka wa Yanga. Sijui unaelewa? Wewe unachukulia sometimes Manzaka ni mdogo fulani tu mwanaanza jana, mwenye anakuja anaimbia Yanga. Never. Huyu ni king of rumba, mtu mwenye yuko kwenye game long time, mtu mwenye fanya mengi kwenye mziki. Kuna vitu kama makokosha naye. Koko usiku na kuwa mrefu, nikitizama picha yako ye koko, akili yangu yote anarudi nyumbani Chanel. Wahenga walisema kilicho mbali na macho kiko karibu na moyo. Oh, yeah. Lakini mimi nasema sitoisaliti kamwe mawela ba. Unaona? Hiyo ni vitu tu. Uko unaelewa?
Ndio.
Eh? Je t'en prie, ne reviens jamais. Va-ta, va-ta. Ah, bye bye. Kama ni mate ushayatema, uvumilivu umekushinda. Kama ni watoto nitawalea. Nenda mama, nenda mama. Ile inaitwa bye bye. Ah, Gabsoneye Ramazani mwana deva Colorado, endelea na moyo wa kutoa bila wasiwasi, tena mema usingoje shukrani Manzaka babenga ekocha e Digital TV e.
Bwana. Bwana Manzaka mimi nitaka tupe Ndio.
Super TV. Babenga Super TV e na kati ya Yanga e Mayele Mayele Azizikie Morrison Ibrahim Bakae ma na Engineer RC. Engineer RC, sikia kijana wako jinsi anavyolia. Mimi naomba sio wananchi, sikia wananchi waweke pale vyombo, bezi, drama, solo, kila kitu. Sio unaelewa? Alafu tuoneshane sasa nani mwanamuziki. Hapana ile tunapiga sometime na CD. DJ weka namba 1, namba 2, ile sio muziki. Tupige live. Ndio mtajua sasa kuna wanamuziki na hakuna wanamuziki. Mimi naomba kiongozi wangu RS na uongozi wote tuweke pale kwa Mkapa tu kwanza vyombo. Drama, besi, solo, kila kitu. Sio unaelewa? Alafu sasa Manzaka, leta kikosi chako muone. Nyinyi wote mtafurumuka ndani ya nyinyi wote, baba shika mama, mama shika baba, tucheze rumba. Kila mtu atasebeneka. Hapana, DJ piga namba 2, namba 3. Mimi napigaga zile style lakini sio style yangu. Mimi style yangu ni kutoa vokum. Unisikie. Manzaka iko vipi? Manzaka anaimbaje? Sauti yake iko vipi? Sio sauti ya kubana, sio sauti ya kuimbia kwenye pua. Hii ni king akiongea anaongea. Trois fois sekano kaka double king.
Bwana, umemsikia Jimmy Manzaka kwa ukubwa zaidi amezungumza kuhusiana na Yanga yake na mambo mengi umekwenda kuyasikia leo. Mimi naamini ama na imani ukuwahi kusikia hivi vitu anavizungumza, ama nimekuwa mnafiki? Ushavizungumza popote kaka?
Sijawahi kuvizungumza na mimi chenda zungumza sasa hivi tu naombea timu yangu chance. Naombea timu yangu ifanye mazuri. Tunaenda South Africans. Tunaenda South Africans, Yanga isakuwa tayari ndani ya kichwa. Tunaenda South Africa. Ni hivyo hivyo tu. Tunaenda South Africa. Tuwe na discipline. Kocha haangalia atapangaje. Mimi sina shida. Sina shida na kocha, sina mashito na Nabi. Apange kikosi chake vizuri. Beki Ziwe nyingi, hata kama tukimwacha Mayele peke yake kule. Safi, hata kama Aziz Ki na anaweza kuja kuingia baadaye, tuweke tu kwanza wakabaji. Yaani twende na system ya kusema kama tunacheza kwa masaa 45, tusiongoze, tusiingize goli yote ile. Mpaka dakika 50 goli lote wasituingize. Mpaka dakika 65, dakika 70 tujiripue. Sijui unaelewa? Tujiripue, tujifungue. Kama wajiingiza goli yetu tunajiripua. Tucheze na heshima. Tusiwadharau, tusiseme tulishamaliza mpira, hapana. Tusiende kama ndugu zetu uliona Makolo walienda na matokeo yao mfukoni vile vile watokea kule inakuwa balaa. Kwa sababu wale kwanza kimi naongea mimi ndugu zetu wale watani wetu. Kama unaona leo hawajapata kombe lolote lile, hamjajua nyinyi kwa nini? Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kuna kombe yenye Simba iko nalo?
Hamna.
Siku unayozaliwa wewe mtoto, siku yako ya kuzaliwa ndio siku kuna baraka yako yenye wazazi wanakupatia, na ndio kuna mkosi yako yenye wanakuwekea wewe. Kwa nini nimeomba hivyo? Simba na Yanga kuzaliwa kwao ndio Simba Day na wiki ya wananchi. Sijui unaelewa? Simba Day action walikuja nayo ni action mbaya sana, na hata Mungu akufurahia. Wewe unakuja na jeneza ndani ya uwanja na msalaba, ile unakuja kujizika. Mungu sio muyomba yako, Mungu sio shangazi yako, Mungu sio bibi yako. Hawezi kuja kumtesi Mungu mambo ya kifo kwenye mambo kama pale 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 hakuna mambo. Unajua mpirani wanaitwa lwaziri, kuenjoy. Jeneza inakuja kufuata nini? Pita huku. Sijui unaelewa? Pita, unajua ile wanafazia Simba, pita huku. Ulikuja na jeneza uwanjani, pita huku. Hakuna hata kombe moja. Wanalambulia huko. Unaenda kule klabu bingwa upate chochote. Unarudi FA hoko. Ligi kuu ya Tanzania hoko. Sasa wenzao waliingia uwanjani, sisi tukapiga show. Show show ama vipi? Na siku ile ya siku ya mwananchi nilikuwepo, nilikiwasha kweli kweli. Ni hivyo, Mungu sio wa kutania. Sasa wewe unakuja na jeneza ndani ya uwanja siku yako ile ya kwanza. Alafu unafurahia huko mbele ndio hey, baba, ulipanda mahindi utavuna mahindi. Hawezi kupanda nani mahindi ukutane karanga hapo, never. Ulipanda ile ulipanda ile nani jeneza yako na umevuna jeneza, haupate chochote. Hey, si ulijizika wewe mwenyewe na unajizikulula. Sawa, wajiangalie wenyewe msimu ijayo kama watenda, mwambie Mungu masamaha, tulifanyaga makosa, ile kaburi yetu tunaenda tuiombee, tujifufue tena, njoo hivyo.
Mimi nikushukuru sana Jimmy.
Shukrani sana, mimi nawashukuru sana Super TV. Afu nashukuru sana bosi wenu kwanza. Bosi wenu namshukuru sana. Na mimi nashukuru sasa hivi nyinyi vijana mnaofanya kazi sasa hivi. Kwa sababu Super TV mlikuwa na kitu fulani ili uende kumuona mtu fulani hivi lazima kwanza ule mtu kwanza ndio mwenye akupigie simu. Sijui unanielewa? Ndio muende kumuona, lakini nimefurahi nyinyi wenyewe mmenitafuta, mmenipigia simu, Manzaka uko wapi? Njoo hivyo natakiwa. Unajua tuko vijana na habari sio tu mpaka uwanjani. Habari kama hivi unaikaa, unajua story, unakutana na marafiki wa Manzaka, unakutana kwenye Manzaka anaishi, unapata story yake, kuna kwa mwingine pia, njoo hivyo. Sio tunaenda tu pale. Pale ukishakuwa pale unapata habari ndogo, lakini hapo unajua Manzaka alikuja Tanzania lini? Je, Manzaka alianza kupenda Yanga? Nini ilituma Manzaka mpaka leo iko Yanga? Sijui unaelewa? Yaani njoo hivyo, nawashukuru mie pia sana. Nashukuru Super TV. Super TV yangu, Super TV yako, Super TV yes. Ujanja ni zaidi. Oh, Super TV, Super TV yangu, Super TV yako, Super TV yes. Wananchi twaipenda daima, mbele nyuma mwiko, Yanga ni namba 1. Super TV Yanga ni dude kubwa tena, twende twende, Yanga ni dude kubwa tena kiboko ya Yanga ni dude toke mabingwa mabingwa mashampion tiki sha tiki tiki masha Watatutesa baba.
Hatuwezi kupiga kibaskeli hapo. Hiyo Hiyo ni Yanga. Hiyo. Bwana, huyo ni Jimmy, tumezungumza naye story mbili tatu kuhusiana na Young Africans na nimepiga rumba hapa hapa kwake. Mimi nikwambie tu mtazamaji wa Super TV, hii ni Super TV, tumesogezea Yanga yako na tumezungumza na Jimmy mambo mengi ambayo ukuyajua pengine. Yeye alianza kushabikia Young Africans, kazungumza katika part 1 yetu ambayo tumeanza kuzungumza na sasa hivi tumemaliza vile vile kazungumza. Mimi nikwambie tu furaha yote hii ama raha zote hizi unazipata katika chaneli moja tu Tanzania, Super TV. Tunazungumza na mashabiki wa Yanga Tanzania na tumekusogezea Yanga yako karibu. Ni mimi Juma maarufu Super Sub Striker, ulikuwa nami wakati wote nyuma ya kamera, mwanga uliotulia, mwanga angavu, kila kitu kimeenda safi. Basi nyuma ya kamera si mwingine ni Abu Director. Subscribe, bonyeza alama ya kengele, uwe wa kwanza kupata taarifa.